Yes, ahlan wa sahlan wa marhaba, mtazamaji wa Off Pitch TV, karibu tukuhabarishe yale mengi ya kimichezo. Ni asubuhi na mapema sana kama vile ambavyo unasikia hicho ambacho unakisikia kwa hivi sasa, lakini hakizuii sisi kuweza kukujuza yale mengi ya kimichezo. Twende sambamba ni kujuza kile ambacho amekifanya klabu ya Simba. Pengine labda kila ukipita unasikia Simba wanakuambia sisi tumewabeba Young Africans, lakini pia wengine wanafika mbali wanasema kwamba Simba tumeibeba ligi yetu ya Tanzania. Labda mnabishana tuna hamjui Simba hii imeibeba vipi ligi ya Tanzania, Simba hii inaibeba vipi Young Africans katika michuano ya CAF Champions League na CAF Confederation Cup. Lakini Simba hii inaibeba vipi Azam, inaibeba vipi Coastal Union? Ni kwamba kumekuwa na utaratibu wa kupanga rank za CAF kwa mataifa, lakini kwa mataifa ama naweza kusema kwa ligi husika, lakini ligi hizi zinapambaniwa na vilabu vyao ambao vinashiriki katika michuano ya CAF. Pengine labda unaweza ukajiuliza ni kwa namna gani Simba akifanya vizuri, Yanga akifanya vizuri, Azam akifanya vizuri, hizo pointi zinaenda moja kwa moja kwa ligi ya Tanzania. Lakini Ahly akifanya vizuri, Pyramids akifanya vizuri, inaenda kwenye ligi ya Misri. Wakifanya vizuri kina Mamelodi inaenda katika ligi ya PSL na kadhalika. Sasa hapa nipo na taratibu nzima ambazo Simba zimewafanya wao waweze kuipandisha ligi yetu ya Tanzania katika viwango vya CAF. Klabu ya Simba kufuzu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika nchi ya Tanzania imeongeza alama 5 kwenye Association Ranking za CAF na kufikisha pointi 82.5 na kuwafikia Tunisia kwenye nafasi ya 5. Kwa sasa nchi ya Tanzania ina uhakika wa misimu mitatu mbele ya kupeleka timu 4 kwenye mashindano ya CAF, hata timu za Tanzania zikienda kufanya vibaya kwenye michuano ya CAF misimu mitatu mbele. Kwa maana unaweza ukaona kwamba haihitaji tena tochi wala haihitaji kitu chochote. Kwa misimu mitatu mfululizo Simba atapeleka timu 4. Haijalishi msimu ujao kama timu zote zitatolewa tu hatua za awali, bado ana misimu miwili tena kuweza kufanya vizuri. Ni kutokana na pointi ambazo wao wameziweka na hasa Simba kufika hatua ya fainali. Kwa sasa nchi ya Tanzania ina uhakika wa misimu mitatu mbele kupeleka timu 4 kwenye hiyo michuano kutokana na pointi 82.5 ambazo wao wamezipata na kuwapiku Tunisia ambao wana pointi 82 kamili na kuwashusha kwenye ile nafasi na kama vile ambavyo unaona Tunisia timu zao msimu huu zimekuwa zikistruggle. Mara nyingi sana tunamwona Esperance de Tunis pekee, lakini hawa wengine wamekuwa wakiangusha ligi hiyo ya Tunisia. Simba yenyewe imejiongezea alama 5 kwenye timu bora zaidi barani Afrika club ranking na kubaki nafasi ya 4 na pointi 48 nyuma ya Al Ahly mwenye pointi 78, lakini Mamelodi mwenye pointi 62 na Esperance de Tunis mwenye pointi 57. Kongole kwa klabu ya Simba Sports Club. Hivi ndivyo ambavyo unaweza ukaona Simba sio tu kuibeba ligi bali pia yeye mwenyewe amejibeba na kusimika kwenye ile nafasi ya 4 ambayo yeye ameamua kung'ang'ana hapo na kutoenda popote. Kwa hiyo kwenye hizi pointi 5 ambazo Simba ameziongeza zimemfanya yeye kuingia kwenye nafasi ya 4, lakini ameongeza hizo pointi mpaka kufika pointi 82 katika ligi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo wote tuna kila sababu ya kusifu, kupongeza na kunadi kile ambacho kinatokea kwa klabu ya Simba, kwa sababu hajinufaishi yeye tu bali hata ligi yetu pia inanufaika kwenye kile ambacho anakifanya. Pengine labda kama kuna kitu chochote ambacho haujakielewa kwenye hilo, unaweza kudondosha komenti yako hapo chini, alafu Off Pitch TV itakujuza nini ambacho kinaendelea kwenye hiko ambacho wewe umejiuliza. Mimi ni The Voice of Miracles, na hii ni Off Pitch TV. Subscribe ili wapate yale mengi ya kimichezo. Bye bye, mpaka wakati mwingine tena.